Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Diana Ben. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kupitia kwa katibu mkuu wake Padri Dr. Charles Kitima wametoa mwongozo mpya wa jinsi ibada zitakapokuwa zikiendeshwa kipindi hichi cha mlipuko wa magonjwa yanayohusu tatizo la upumuaji. Aidha, baraza hilo la maaskofu limetaka kuchukua tahadhari ya watu kuvaa barakoa na kukaa kwa umbali ili kutoruhusu kuenea kwa ugonjwa huo, huku likiwaagiza mapadri wao kutekeleza wajibu wa kupunguza muda wa saa za ibada na kuweka misa nyingi ili kuzuia uambukizaji.
Tanzania pia wale ambao ni wanasayansi, ni wabobezi, wanasayansi za jamii, wa sosiolojia, wafanye tafiti. Mila na desturi zetu zinaweza zikawa vipi chanzo cha kueneza. Kwa mfano, hebu angalia mila zetu. Mfiwa kwenye familia zetu, kale kachumba kadogo, kina mama wote wanalundikana kumpa pole ile mama aliyefiwa. Hivi pale hapawezi kuwa sababu ya maambukizi? Lakini kwa sababu wanasayansi wa sosiolojia hawajasema, na kwa sababu hatujaagiza jamani misongamano hii ipigwe marufuku, mtu amefiwa na tunajua ugonjwa huu upo na wametoka sehemu mbalimbali kuja kushiriki kwenye mazishi. Huyu hata kama amefiwa tunamuonea huruma, tunalia na kadhalika, tuna uchungu, lakini basi tutunze kale kaumbali. Sisi tuna haya ya kwetu hapa, lakini yaliyotolewa na wizara ndio mazuri zaidi ambayo sisi tumeyaweka hapa, lakini tumeyaweka kwa mtazamo pia wa wale wanaoendesha shughuli za kiroho. Kwa hivyo tunapenda kurudia hilo ambalo lilitolewa na maaskofu. Waziri wa Afya tarehe 24 mwezi wa pili ametoa pia maagizo hayo ya waziri yawe ni maagizo ya nchi. Watu wasisubirie maagizo mengine, kwa sababu vifo vinaendelea, mazishi yanaendelea, mila na desturi zetu tunazienzi, lakini sasa tuchukue tahadhari. Kila tunalofanya tuwe na tahadhari, tusifanye mzaha kwenye kitu hiki. Lakini vile vile tuangalie pia katika mfumo mzima, uzoefu wa mwaka jana mpaka na uzoefu wa sasa hivi, unaweza kaangalia wanakwaya wamewezaje kushughulikia hili tatizo. Wanakwaya wanapaswa kuangalia umbali wa moja na mwingine alivyokaa, na wao wenyewe wasichanganyikane na watu kule, wakae hapa. Na hata sisi tunapoenda kanisani tunahimizwa tuvae barakoa ili yule anayeimba asikuambukize kama anavyo hivyo virusi. Lakini ile social distance, ule umbali stahiki uliotajwa na wanasayansi, ndio kinga kubwa zaidi.